Is the opposition in Kenya effectively dead? Chapter 6, is it finally having its some casualties?
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika makala ya Zilizala Viwanjani. Kama alivyotangulia mwenzangu Ahmed Abula, ni kwamba hii leo studioni nina vijana wasiozidi umri wa miaka 13, vijana hii ya Kariobangi Sharks.
Majina ni Beldin Odemba, coach kwa academy under 13 na under 17.
Bele,
Odemba, Beldin Odemba.
majina magumu magumu haya kukata ulimi haya. Utampa
Mtaani lakini wananijua kama Abe.
Abi.
Abe.
Abe.
Yeah.
Abe. Bae, Abe. Pengine watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza katika makala ya Zilizala Viwanjani, wewe ni nani, unafanya nini pale?
Mimi ndio Robert Maoga, mwenyekiti Kariobangi Sharks, miaka 3 sasa.
Miaka 3. Tuanze naye Robert, manake vijana wazuri sana, soka mwapiga soka safi sana. Hivi kuna wakati fulani vilabu vyote wachezaji wa ligi kuu kulikuwa na shinikizo kwamba wawe na timu changa. Sijui kama pendekezo hilo bado limetiliwa maanani ama halijatiliwa maanani.
Hilo pendekezo tulilichukulia maanani kabisa. Na baada ya hapo actually tulipata timu tatu zaidi ya senior team. Tuko na senior team, tuko na under 20 inacheza katika county league. Tuko na under 17 inacheza katika sub county league. Na tuko na hawa wachanga unaona hapa under 13 wanacheza hiyo tournament ya Maisa. Kwa hivyo wote wanacheza weekend competitively kila weekend. Sisi ukiangalia kwenye club licensing, sisi ndio tumepata level 2 kwa sababu tuna timu zote zinacheza competitive kila weekend.
Kila weekend.
Naam.
Ki administrative yani. Timu ikoje? Manake najua kocha wakati fulani anakuja anasema mimi nataka haya mambo haya, mipira, sijui mambo yakoje. Alafu la kwanza, wajua maafisa kuwa watendaji wengi huwa ni wanaume bwana. Tunajipenda sisi wanaume. Sasa ukipata dada ambaye ndio afisa mkuu, ndio CEO, ashtuka kidogo yani. Mambo yakoje ofisini?
Kwa mpira ya Kenya siwezi sema mimi ni mgeni sana. Ni sikuwa kwa administration, but nimekuwa around kama fan wa Kenya Premier League, but administratively sijai kuwa.
Na kuuliza hivi makusudi kwa nini wajua? Kwa sababu mara nyingi hasa soka hii hapa nchini utapata kwamba afisa mkuu mtendaji ndio mwenyekiti, ndiye kocha, ndio mpishi wa timu, ndio anaendesha basi, kila kitu. Sijui nyinyi mipango yenu ikoje pale Kariobangi Sharks?
Pale Sharks tuko na structure yenye iko ambao afisa mkuu zaidi ni chairman, sasa ikifuatiwa na afisa mkuu mtendaji, alafu kuna ofisi ya finance, alafu tuko na the ofisi ya technical bench yenye mkuu wake ni the head coach, alafu sasa tuko na kama a technical director wenye sasa wanashughulika na hizi team ya wachezaji wachanga.
Kocha kwa wapi? Building, msaidie, Mike kwa wapi? Naam. Building. Kocha kina dada, wewe ni kocha wa wanaume vijana. Kwanza ulicheza mpira wewe?
Nimecheza mpira kwa system ya Maisa, mpira wa shule, alafu Mathare United. Mpaka wakati walikata umri wakasema wanataka umri wa chini ya miaka 21.
Naomba Mike uongeze, usiogope. Hata kama una deni nyumbani wakusikie. Wasemaje kwamba umecheza mpira?
Nimecheza mpira kuanzia miaka 13 kwa system ya Maisa.
Naam.
Maisa unajua Mathare Youth Sports Association ya.
Naam.
Nikacheza Mathare United. Ligi kuu ya wasichana hiyo nyakati kuwa active sana, tulikuwa around 6 teams. So kufikia 2001 nikaachana na active football, sasa nacheza ya wazee na coach.
Mbona ukaamua kuongoza vijana badala ya wasichana? Kuna timu za wasichana, mbona Kariobangi Sharks vijana, wanaume?
Mingi. Nimecoach timu za wasichana umri mdogo. Kuna challenges mingi sana kwa wasichana kuliko kwa wavulana, sana sana kwa hii umri. Kupata wasichana hii umri, kama for example sisi tunatrain wakati wa jioni.
Kutoka 5 mpaka 6:30. Kupata mtoto wa kike hiyo wakati every day inakuwa ni challenge kubwa sana. Na so kama uko na passion, inafika mahali unaona ni kama hausongi. So kuchukua wavulana ikakuwa ni rahisi. Though pia wavulana lazima tu coordinate na wazazi, hivyo ndio vile tunafanya.
Nazungumzia coordination. Wacha coach, mambo ya coordination na ningependa kujua hawa ni wanafunzi hawa.
Yeah.
Program ikoje? Manake lazima wafanye vizuri pia shuleni na pia atilie maanani soka. Mambo yakoje?
Kama weekdays tunapatanga chance. Kama weekdays tunapatanga
Kusikii. Unsahau mama fura, umbeba bakora.
juu weekdays tuna training mara mbili. Alafu weekends wanakuja nini game ama mazoezi. Sasa weekdays Friday ndo tuna training jioni. Tuna train Friday, Saturday na Sunday ndio tunapatia chance pia vitabu. Sasa hivi shule imefungwa. Soko throughout.
Chairman, hii kuwa na under 13, under sijui nini, under 12, under hasa si ghali, si expensive bro.
Naam.
Kama klabu ufadhili.
Ni very expensive. Lakini wajua kila kitu lazima ukitaka kuwa na system nzuri ya mpira lazima ujikaze kufika hapa mali tuko. Kwa hivyo itabidi tu tujikaze mali tunaweza, ndio hawa watoto waona hapa waweze kucheza mpira. Kwa nini? Hawa ndio msingi wa kesho. Kwa hivyo sasa tusipo invest kwao saa hizi na kusema ni ghali, ni nani atakuja under 17, nani atakuja kucheza senior team. Kwa hivyo lazima tu concentrate kwa hawa, kwa sababu ukiangalia katika nchi zilizoendelea Messi alipatikana akiwa na miaka 8. Hawa wote baada ya miaka 10 wanakuwa ushawajua. Sisi kwetu hawa wako under 13 na bado hawajulikani. Kwa hivyo na bado tuko mbali. Kwa hivyo lazima tujaribu kubridge hiyo gap saa hizi ndio tuweze kuona kama tunaweza fikia hao huko.
Na kuna tuzo ambazo umekuja nazo, sijui tuzo gani hizi, hebu tuonyesheni bana.
Hizo ni
Aha.
hii ni East African Cup runners up.
Aha.
Wachezaji walienda Tanzania Moshi kucheza na wenzao rika yao, na wakatokea kama runners up. Alafu tukakuwa na best player MVP wa hiyo tournament alikuwa mchezaji wetu. Ako hapa?
Yuko hapa Bavin.
Marvin?
Bavin.
Bavin?
Marvin.
Yeye ndo alikuwa best player kwa hiyo tournament ya East African Cup. Na huwa tunakazana kila mwaka.
Asonge hapa karibu hata angalau. Aha, watu wamuone nyumbani bana. MVP eh?
Shika hii trophy yako.
Aha. Aha.
Kila mwaka huwa tunakazana, wanaenda kucheza hiyo cup. Pia ni pia njia moja ya kuexpose kwa football.
Mambo vipi? Majina? Songa hivi kidogo angalau ndio. Goalkeeper. Keeper. Unajua hata mimi nilikuwa keeper eh? Ni vile tu yani nilistaafu na bahati hiyo nafasi ingekuwa yangu. Majina?
Waveneso Nayaga.
Wewe unacheza namba gani?
Namba 2.
Namba 2. Uko una umri wa miaka mingapi na unasoma wapi? Uko darasa la ngapi?
Umri wa miaka 12.
Aha.
Shule ya Wayside.
Namba 6 namba wako mbele sana. Waone ile kamera ile nyumbani hata majina Alafu siku za usoni in future ungependa kucheza kama nani? Kuna kina Messi yuko nje, kuna Ronaldo.
Tuseme kama Sharks, unajua wengi wao wanaangalia wachezaji wetu wa Sharks,
Senior team ile.
senior team. Sasa Kai ni namba 2, najua kwa hiyo senior team ako na mchezaji ambaye anataka kucheza kama.
Nani huyo ungependa kuwa kama nani karibu Sharks senior team ile?
Lem.
Eh?
Lem.
Siku hizi, siku hizi. Bro.
No.
Coach, nishikie hiyo. Sasa ningependa kujua wameshiriki katika mashindano mengine nje ama tu ni ligi za humu nyumbani?
Ndio tulianza hii under 13 competitively mwaka uliopita. Kwa hivyo sasa ndio tumeweza kuwapeleka. Kama wameenda Tanzania, hii nyingine ya Maisa imefanywa hapa. Kwa hivyo kuna nyingine pia mbili zaja na ligi ndogo. Kwa hivyo tunataka competition yoyote ya age group yao waweze kucheza. Kwa nini tunataka wapate uzoefu wa kucheza? Ndio wakifika kwenye hiyo big stage wako tayari.
Siku za usoni CEO, tucheze cheze kidogo, nisaidieni ball. Yani nyinyi Tunakaa ni kama tuko siku za usoni, sio tutarajie nini kutoka kwa Kariobangi Sharks? Studio yangu mkubwa mweza gusa hapo, siku za usoni sio
Kariobangi Sharks tunaazamia kukua na hizi teams changa kadhaa ambazo zitaweza kukuza wachezaji kukuja either Kariobangi Sharks kubwa ama pia kwa Premier League.
waza cheza na mtawauza pia kwa vilabu vingine ama
Tutawauza, tuwauza kwa sababu tumeuza Masud. Masud alikuwa mchezaji wetu.
Masud Juma.
Kuna mchezaji wetu mmoja pia ameenda kucheza Sweden juzi. Sasa hiyo ndo tunaazamia kufanya. Tuwakuze, waendelee wakimea, wakifika kule juu tunaweza kuwauza.
Coach, siku za usoni pengine tutarajia nini kutoka kwa klabu?
Siku za usoni, mimi najua Kariobangi Sharks ni future. One, kuna academies mingi sana Kenya ama Nairobi saizi zina come up. But si kwa ubaya, lakini hatuko up to standard. So one, kama academies tunataka kusell ama kama watu wako na azimio kama ya Kariobangi Sharks, lazima kwanza watu wa build structures. Na structures ndio hizi. So any other academy ile inafunguliwa na inataka kuwa kama sisi ati watauza wachezaji in future, lazima tu affiliate first of all na federation. Secondly, lazima tukuwe na coaches wale wako na education, coaches education. Wameenda through coaching courses. Wanajua nini wanafanya na teams za development. So hapa Kariobangi Sharks mimi najua in 2-3 years tutakuwa tunaongea maneno ya pesa tu. Biashara, pesa, biashara.
Basi mkiongea mambo ya pesa msiniache. Chairman, kumalizia malizia pengine wewe huwa uko katika ile mikutano ile ya wenyekiti wa vilabu mbalimbali hapa nchini.
Naam.
Kwanza zungumzia miundo misingi hapa nchini, structures na timu zingine mkizungumza, pengine ni yapi ambayo pengine vilabu vingine wanafaa kujifunza kutoka kwa Kariobangi Sharks?
Naam. Tumeweza kufanya vitu kadhaa. Cha kwanza tumeweza kupata na utalii kuweza kujenga stadium nzuri kwenye surface. Kwa hivyo tuna shida ya viwanja. Sasa tumepanga viwanja vyote viwe na standard moja. Kwenye KPL tuongea hivyo. Cha pili tuwatafuta wadhamini ndio tuweze kurudisha under 19, under 20 ndio tuweze kucheza competitively. Kwa hivyo ukiangalia tuwakimbia kila mahali, pia tuongea na minister pia ndio tuone anaweza tusaidia vipi, kwa sababu bila serikali usaidizi wa serikali kuna shida, kwa sababu ukiona investment zingine sisi kama club hatuwezi. Ni lazima wachukue forward nini kutembea kuongea na serikali na kuweza kutusaidia. Kwa hivyo sasa tuko hivi kuona hawa vijana wakitoka hapo wacheza kwenye mchanga, lakini tunataka wacheze kwenye surface nzuri, kwa sababu pia surface inaweza kuwa competitor ya kuumiza
Wewe funza tu, mwenyekiti ako hapa anatengeza studio.
nitajenga. Kwa hivyo ukiangalia kuna mambo mengi tuwafanya tuweze kufikisha mpira mali yafaa, lakini Sharks sisi tumeweza kwenda mbele. Tuna ofisi proper, tuna akina dada hapa wanaongoza mpira, tuna timu kadhaa kwa kila age group ile inahitajika, tuna surface nzuri. Sasa hata hiyo utalii yetu nataka kuijenga, ndio msimu unaokuja tucheze hapo.
Ulikuwa unasema unajua Kariobangi Sharks senior team ile ligi kuu kutoka nafasi ya 8.
Naam.
Ukurasa wa pili lazima ukiwatafuta unafanya ukurasa wa pili. Wasema bado mtamaliza kama mabano timu 5 bora.
Timu bora tano.
Sio? Bado unajua chairman alisema mtamaliza kama mabano ya timu 5 bora.
Ligi tutamaliza tano bora. Tuko sasa ile mali tunaita kupanda sasa. Sisi huamini second leg huwa msimu wetu.
Abula, njoo jiunge nasi bwana, angalau uchenge vijana ama uchenge na vijana.
Sorry.
Pengine kauli moja Abula.
Si kauli bali kuna namba nimechukua hapa. Kuna watu wengi katika mtandao wa kijamii na pia harafu wametuma 22155 wanauliza mtu akitaka kujiunga na timu ya Sharks ya chipukizi anajiunga vipi?
Naam.
Namba ambazo nitampatia mwenyekiti ataangalia yeye kwa niaba ya mwenyekiti wa Sharks na pia Zilizala Viwanjani, kama unaweza saidia vijana wajiunge na timu ya Sharks, maana kuna watu wengi ambao wana uwezo na wanaweza shamiri katika
Naam.
Si ajibu tu hapa hapa Abula, mbona aende na swali?
mchezo.
Mimi nitakujiunga na Sharks. Nafanyaje?
Mko wapi?
Tuko utalii saa hizi. Hapo ndio mali tuko. Alafu tukitoka hapa tuweza chukua namba email tuweze kumtumia ndiye atuambie, kwa sababu sasa tumbakisha mwezi mmoja tuingie pre-season. Kwa hivyo tungependa sasa wote waje tuwasajili wale wako juu.
Usajili. Asante.
Pia nikiongezea kwa chairman, labda niseme hapo mbeleni tutafanya trials ya hizo age groups tofauti ambao pia wanaweza kuja tutaweka kwenye mitandao ama kwa all channels, alafu kutoka hapo sasa tutajua yule atafaulu tutamchukua basi.
Yule atafaulu. Abula.
Na mbili tatu ya Rafa, tafadhali nipe usajili wa Inter Milan. Ni Kelvin Kimaru kutoka maeneo ya Olmoran. Inter Milan anasajili wachezaji 10 akiwemo Radja Nainggolan ambaye alisajiliwa kutoka Roma na pia wachezaji kama kina Kwadwo Asamoah. How can we join the team? Ndio swali ameuliza. Uhamisho mzuri wa timu ya Chelsea au vijana wako juu sana, mtu anawezaje join K Sharks? Ndio maswali ambayo nimeulizwa chairman mengi sana. Ni chipukizi ambao wana vipaji, nawezaje kujiunga na Sharks? Ni watu wengi sana wameuliza hilo swali. Nisaidie kujiunga na mchezo wa ndondi. Eric from Busia, I want to know if Italy is going to sign Victor Wanyama. Italy ama Roma? Italy ni timu ya taifa bana.
Roma.
Wanyama bado yuko Spurs.
Bana we.
Ndizo harafa hizo ambazo nimezipata.
Kumalizia malizia, Kinaro, Boniface Kinaro sema Arsenal bila shaka wamefanya usajili wa kutajika. Tom Kimbaraza, pongezi mabingwa kwa kazi nzuri studioni ndani zaidi hapa Westlands. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, asante sana kutazama macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya Zilizala Viwanjani, pamoja na mwenzangu
Ahmed Abula.
na mimie wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.